Kadhalika sisi tunaposoma ili tuwe tumesibu haki, kadhalika tuwe katika istiqama, tufanye kazi kile ambacho tumesoma. Nitapiga mfano. Wewe umesoma kwa mwalimu fadhila za kuamka usiku, kuswali tahajjud, salatu alwitri, salatu dhuha mchana jua linapopanda juu. Kadhalika umesoma fadhila za Qur'an, nyiradi za asubuhi na jioni, ukitaka kulala na mfano wake. Haya ndio mambo ya sunna ambayo mtu husifiwa juu yake. Wa aqibatuha mahmuda, na mwisho wake unakuwa ni mzuri. Maanake roho ikitoka ili hali unadumisha mambo haya na mfano wake, wewe mwisho wako ni mwema. Kwa hiyo wewe unaposoma kwamba fadhila zile za kuamka usiku, unaamka usiku unaswali Qur'ani, unajua fadhila za kuhifadhi Qur'ani, unahifadhi Qur'ani. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam unahifadhi. Hii ndiyo athari ya ilmu. Manake thamaratul ilmi al-amal, matunda ya elimu ni yale matendo ambayo yanazalishwa na ile elimu ambayo umeisoma. Kwaona kuwa mustaqimu katika jambo hili. Imam Muslim amepokea hadithi kutoka kwa Sufyan ibn Abdullah Ath-Thaqafi radhiyallahu anhu, anasema qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah, qul li fil Islam, na kuomba uniambie mimi katika Uislamu, kwa sababu amri ikitoka kwa mdogo kuja kwa mkubwa ni maombi. Qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak, kauli ambayo sitomuuliza kunako kauli hiyo yoyote asiyekuwa wewe, nifundishe. Maanake anataka kauli ambayo imekusanya, kauli ndogo ilikusanya kheri nyingi katika Uislamu, ambayo atastaqimu nayo, ataifanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha istaqim. Hadithi hii pia wamepokea maimamu wengine. Imamu Tirmidhi alipoitaja hadithi hii akasema kwamba Sufyan ibn Abdullah Ath-Thaqafi yeye alisema kwamba katika Jami'u Tirmidhi, hadithni biamrin, nielezee jambo ambalo a'tasimu bihi, nitashikamana nalo, manake nitadumu nalo, nitastakimu nalo jambo hilo. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul rabbi Allah, sema bwana wangu mlezi ni Allah. Thumma istaqim, kisha kuwa katika msimamo, manake nyooka katika taa, fanyia kazi yale ambayo nimekuja nayo mimi mtume wako. Akasema Sufyan ibn Abdullah Ath-Thaqafi kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambiwa thumma istaqim, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya, ni kipi kikubwa zaidi ambacho unakiogopea kwangu mimi? Mtume sallallahu alayhi wasallam fa akhadha bilisani nafsi, akaushika ulimi wake yeye mwenyewe mtume wa Allah. Manake mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akaushika ulimi wake akamwambia, hadha, huu nauogopea. Ibn Hajar Al-Haytami Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika Fathul Mubin bisharhi al-Arba'in akasema, ay tambihan, maana yake ni kumpa tambihi, ni kumzindua, ala anna a'zama ma yurai istiqamatahu, ya kwamba kubwa zaidi lile ambalo litachunga kunyooka kwake, istiqama yake, baada alqalbi min aljawarih, baada ya moyo katika viungo vyake, allisanu ni ulimi wake. Fa innahu turjumanu alqalbi, hakika ulimi ndiyo kifasiri cha moyo, walmuabbiru bihi, na ndicho chenye kuuelezea huo moyo.